Moja kati ya story ambazo zina trend kinoma noma this time around katika mitandao ya kijamii ni ile story ambayo inamuhusu mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar kuweza kukutana na mtu mzima P.DIDY ambaye pia ni mwimbaji, ni rapper na ni producer kutokea nchini Marekani. Unaweza kuona the way ambavyo Harmonize anazidi kukutana na watu wengi maarufu. Bana, in case you don't know, mtu mzima P.DIDY kwa majina ambayo alipewa na wazazi anafahamika kama Sean Combs na alizaliwa ilikuwa ni Novemba 4 mwaka 1969, lakini pia unaweza kumfahamu kama Puff Daddy, unaweza kumuita P.DIDY, unaweza kumuita Puff au unaweza kumuita Diddy. Yote ni majina yake. Eneo ambalo amezaliwa mtu mzima P.DIDY linafahamika kama New York, lakini kutokana na sensa ya mwaka 2010 ambayo ilifanyika kule New York ilikuwa ina idadi ya wakazi 8,804,190 huku ikiwa na kilomita za mraba 778. Unaweza kuona the way ambavyo ni eneo kubwa, lakini pia lina idadi kubwa ya watu. Lakini pia hajakulia New York mtu mzima P.DIDY Puff Daddy. Eneo ambalo amekulia linafahamika kama Mount Vernon. Ni moja kati ya eneo ambalo kutokana na sensa ya mwaka 2010 lina idadi ya wakazi 67,292. Eneo dogo ambalo amekulia P.DIDY ndio eneo ambalo limeweza kumzalisha na kumfanya awe mwanamuziki mkubwa this time around. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba alikuwa ni rafiki mkubwa wa B.I.G. Big Notorious, moja kati ya watu ambao waliingia kwenye beef na marehemu Tupac mpaka wakaingia kwenye issue ya kuweza kuuana. Sasa na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu kutoka kwa mwanamuziki P.DIDY, historia yake ya muziki inaanza mwaka 1993 pale ambapo alianza kuwa producer wasanii kama The B.I.G. Big Notorious, kama nilivyokuambia kwamba alikuwa ni rafiki yake kipenzi ambaye alizaliwa Mei 21 mwaka 1972 na kufariki mwaka 1997, na hiyo ilikuwa ni March 9 baada ya kupigwa na risasi na watu ambao walizaniwa kwamba ni wafuasi wa marehemu Tupac Shakur. Pia ni moja kati ya watu ambao walizalishwa na P.DIDY mwaka 1993 chini ya record label yake ambayo ilifahamika kama Bad Boy Record. Mtu mzima P.DIDY ambaye alianzisha mwaka 1993, lakini baadaye akaja akabadilisha jina mwaka 2005 hadi 2009 ikawa Warner Music, 2003 mpaka 2015 ikawa Universal, lakini mwaka 2015 na kuendelea ndo kampuni ambayo inaitwa Sony this time around. Kwa hiyo aliwazalisha wasanii kama Mary J akiwa chini ya record label yake ya Bad Boy Entertainment, ambapo Mary J alizaliwa Januari 11 mwaka 1971, lakini msanii kama Usher Raymond pia ni moja kati ya watu ambao walitokea katika record label ya mtu mzima P.DIDY. Usher Raymond in case you don't know alizaliwa Oktoba 14 mwaka 1978. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo P.DIDY alianzisha record label hii mwaka 1993, na yeye kabla hajaweza kuingia kwenye muziki akaweza kuwatoa wasanii wakubwa this time around, na wazungumzia B.I.G, Mary J pamoja na mtu mzima Usher Raymond. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba albamu yake ya kwanza mtu mzima P.DIDY iliweza kutoka mwaka 1997 ambayo ilifahamika kama No Way Out, moja kati ya album ambazo ziliweza kuwa certified platinum mara 7, lakini pia aliachia Julai 22 mwaka 1997 huku ikiwa na urefu wa dakika 77.5, na ngoma nyingi nyingi ambazo ziliweza kumfanya P.DIDY aweze kuingia kwenye ramani ya muziki. Ngoma kama Victory ambayo aliachia March 31 mwaka 1998 zilikuwepo katika albamu hiyo. Lakini ngoma kama Been Around the World, moja kati ya ngoma ambazo alizirelease Novemba 14 mwaka 1997 zilikuwemo pia. I Will Be Missing You ni moja kati ya ngoma ambayo ilimpa mafanikio makubwa mtu mzima P.DIDY, lakini ilipatikana katika albamu hiyo ya P.DIDY ya ambayo ilifahamika kama No Way Out. Na ngoma hiyo alirelease Mei 23 mwaka 1997. Lakini ngoma pia kama Can't Nobody Hold Me Down ambaye alirelease Februari 11 mwaka 1997, mtu mzima P.DIDY pia ngoma hiyo ilikuwemo. Lakini ngoma nyingine kama It's All About the Benjamins, ngoma ambayo alirelease Desemba 7 mwaka 1996, ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwepo katika albamu ya kwanza ya mtu mzima P.DIDY ambayo iliweza kumpa mafanikio makubwa na kuweza kushika chart tofauti tofauti duniani, huku ikiwa imeingia kwenye Australian album ambapo ilishika namba 17, lakini iliingia kwenye chart za US Billboard 200 ikashika namba 1, lakini US Top R&B Hip Hop Albums ilishika namba 1. Album ya kwanza ya mtu mzima P.DIDY ambayo iliachiwa Julai 22 mwaka 1997 inafahamika kwa jina la No Way Out. Ndio album ambayo iliweza kumtambulisha vizuri. Hapo zamani alikuwa akifahamika kama producer ambaye amewatoa wasanii ambao nilikutajia hapo awali, lakini ujio wa albamu yake ulimfanya watu wengi wazidi kumwamini. Lakini akaona sio kesi, mwaka 1999 akaachia albamu yake ya pili ambayo ilifahamika kama Forever. Ni moja kati ya albamu pia ambazo ziliweza kumpatia mafanikio makubwa mtu mzima Puff Daddy, nazungumzia P.DIDY, na albamu hii aliachia Agosti 24 mwaka 1999 na iliweza kushika namba 2 kwenye chati za Billboard 200 Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu, albamu hii ilikuwa na hit song nyingi nyingi ikiwemo PE 2000 ambapo alirelease mwaka 1999, lakini ngoma kama Satisfy You, moja kati ya vibao vikali ambao vilipatikana katika albamu hii ya Forever, kilikuwemo pia ambacho alikiachia Oktoba 13 mwaka 1999. Ngoma kama Best Friend pia kutoka kwa mtu mzima Puff Daddy P.DIDY ambaye aliachia Februari 2000, pia ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa poa kutoka katika albamu hiyo. Ngoma kama Do You Like It, moja kati ya ngoma ambazo alizirelease Januari mwaka 2000, moja kati ya ngoma ambazo zilifanya poa na kuweza kushika chati tofauti tofauti za album, na zungumzia iliweza kushika namba 2 katika US Billboard 200, lakini iliweza kushika namba 1 katika UK R&B albums na chati nyingi nyingi duniani kama Swiss album, Swedish album na Dutch album. Ni moja kati ya album ambazo ziliweza kumpa mafanikio makubwa kimuziki mtu mzima P.DIDY na kuweza kumtambulisha vizuri. Album nyingine ya tatu ilikuwa ni album ya mtu mzima P.DIDY pia ya mwaka 2001 ambayo ilifahamika kama The Saga Continues, ambayo mtu mzima P.DIDY aliweza kuirelease ilikuwa ni Julai tarehe 10 mwaka 2001. Moja kati ya album pia ambazo ziliweza kumpa mafanikio makubwa, huku ikiwa imesheheni ngoma kama Let's Get It, moja kati ya ngoma ambazo alizirelease mwaka 2000, lakini Bad Boy for Life ni moja kati ya vibao ambavyo vilipatikana katika albamu hiyo na kuifanya albamu izidi kunoga sana. Ngoma kama Diddy pia zilipatikana humo na ngoma nyingi nyingi, nazungumzia ngoma kama Blast Off ambayo alitengeneza chini ya producer ambaye anafahamika kama Mike Punch, lakini pia ngoma kama Airport zilikuwemo humo kama bonus track, lakini ngoma kama On Top ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwemo katika albamu hiyo. Ngoma kama So Complete, ngoma kama Smoke, ngoma kama Lonely, I Need a Girl, moja kati ya ngoma ambayo alimshirikisha mtu mzima Shalaimon, na ni moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kufanya poa kabisa. Ni moja kati ya ngoma ambazo zilipatikana katika album ya tatu ya mtu mzima P.DIDY ambayo ilifahamika kama The Saga Continues. Na kikubwa pia ambacho inabidi kukifahamu, mafanikio ya mtu mzima P.DIDY Puff Daddy yalionekana mwaka 2006 baada ya kuachia ngoma nyingine ambayo ilifahamika kama Press Play. Na hii album hii aliachia Oktoba 17 mwaka 2006 ikiwa na vibao vingi vingi kama Come to Me ambayo alirelease Septemba 12 mwaka 2006, lakini ngoma kama Tell Me ni moja kati ya ngoma pia ambazo zilimweka kwenye nafasi nzuri kimuziki mtu mzima P.DIDY ambaye aliachia Novemba 7, 2006. Ngoma kama Last Night zilikuwemo humo akiwa ameachia Februari 27 mwaka 2007. Ngoma kama Throughout the Pain au wengi walipenda kuita She Told Me ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwemo, aliweza kuirelease Julai ya 2007 huko ikiwa imeshika chati tofauti tofauti albamu hiyo ya mtu mzima Puff Daddy, na ilishika namba 1 kwenye top rap albums za Billboard, lakini pia ilishika top R&B and hip hop albums Billboard, na pia ilishika chati nyingi tofauti tofauti kama Swedish album ambapo ilishika namba 26, na kwenye German albums ilishika namba 32 na chati tofauti tofauti duniani, na ikazidi kumweka kwenye ramani nzuri kimuziki mtu mzima P.DIDY kama mwanamuziki, lakini kama producer na mtayarishaji wa ngoma tofauti tofauti. Album ya mwaka 2010 ya mtu mzima P.DIDY ambayo ilifahamika kama Last Train to Paris ambayo alirelease ilikuwa ni Desemba 14 mwaka 2010. Ni moja pia ya kati ya album ambazo zilizidi kumweka kwenye nafasi nzuri kimuziki na watu wakazidi kumwamini kama most expensive rapper kutokea nchini Marekani, na kipato chake kikawa kinazidi kukua sana. Ngoma kama Angels ilikuwemo humo katika albamu hiyo, lakini ngoma kama Hello Good Morning moja kati ya vibao ambavyo vilipatikana katika albamu hiyo ya mtu mzima P.DIDY ambayo ilifahamika kama Last Train to Paris. Ngoma kama Us on the Floor, Your Love ambayo iliachia Machi 15, 2011, lakini kibao kingine ambacho kilienda poa kabisa kilikuwa ni Coming Home ambayo aliachia Novemba 21 mwaka 2010. Ni moja kati ya vibao ambavyo viliweza kunogesha albamu hiyo ya mtu mzima P.DIDY na kumfanya yeye azidi kuingia kwenye nafasi nzuri kimuziki. Lakini pia tukija kwenye upande wa tuzo, P.DIDY kabati lake ni moja kati ya wasanii ambao wana kabati limejaa tuzo nyingi na anao watoto 6 kwenye upande wa ndoa. Sasa kabla tujaenda kwenye tuzo za mtu mzima P.DIDY, ni kwamba aliwahi kuwa kwenye mahusiano na mdada ambaye alifahamika kama Kimberly Porter kuanzia mwaka 1994 mpaka 2007, lakini pia mwaka 2007 mpaka 2018 alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Cassie Ventura ambaye alizaliwa Agosti 26 mwaka 1986. Aliwahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Puff Daddy. Puff Daddy amewahi kushinda tuzo nyingi huku akiwa mwaka 2009 ambapo alishinda tuzo za Rising in the Sun. Kazi ambayo ilishirikishwa ilikuwa ni Rising in the Sun, huku akiwa anasimama kama Outstanding Actor in a Television Movie Miniseries of Dramatic Special, aliweza kushinda tuzo hiyo.
Lakini pia hizo zilikuwa ni tuzo za NAACP Image Award. Lakini tuzo za BET pia amewahi kushinda mwaka 2002 na akashinda kama Video of the Year na ngoma yake ya Path of the Cavasas Part 2, lakini ambaye alikuwa amemshikisha mtu mzima Busta Rhymes pamoja na mtu mzima Pharrell Williams. Busta Rhymes ambaye alizaliwa Mei 20 mwaka 1972, lakini pia na mtu mzima Pharrell Williams ambaye ni producer na mwimbaji alizaliwa Aprili 5 mwaka 1973. Ni watu ambao walikuwa katika mchango huo na wakamfanyia P.DIDY aweze kushinda tuzo hiyo. Mwaka 2003 alishinda pia tuzo ya Coca-Cola Viewers Choice Award na ngoma yake ya Pump Pump, lakini pia mwaka 2011 alishinda tuzo ambayo ilifahamika kama Best Group, yeye akiwa na group lake la Dirty Money. Na hizo zilikuwa ni tuzo bado hizo hizo za BET. Lakini upande wa BET Hip Hop Award anazo tuzo nyingi, huko akiwa amewahi kushinda tuzo mwaka 2009 ambayo ilifahamika kama Hustler of the Year na Sean Combs. Lakini pia Hustler of the Year aliweza kushinda hiyo hiyo mwaka 2011 pia. Tuzo ya MTV Music Award, mtu mzima P.DIDY hajawahi kushinda tuzo hata moja. Lakini tukija kwenye tuzo za MTV Video Music Award anayo tuzo moja ambayo alishinda na ngoma yake ya I Will Be Missing You, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1997 akiwa ameshinda kama Best R&B Video na Viewers Choice, alikuwa amenominatiwa lakini hakushinda. Kwa hiyo anazo tuzo nyingi huko akiwa na tuzo za Grammy na ngoma yake ya No Way Out ambayo iliweza kushinda tuzo hiyo ilikuwa ni mwaka 1998, lakini pia iliweza I Will Be Missing You ambaye alimshikisha mtu mzima Faith Evans pamoja na 1102 alishinda pia kama Best Rhythm Blues Song, na anazo tuzo nyingi nyingi kabatini ambazo inabidi uzifahamu pia. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kutoka kwa P.DIDY, tutaendelea kujulishana, lakini kikubwa nategemea kwamba na maoni yako utaweza kundropshia maoni yako kwenye comment section, kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya ambao umeweza kutisha kinoma noma. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa pia ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.